Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana kwa vizuri matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, Elizabeth Michael pamoja na Hamisa Mobetto. Elizabeth Michael bana, kuna picha ambayo ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram, picha moja safi akiwa na mume wake, lakini pia akiwa na mtoto wao, Elizabeth Michael akiwa amependeza kweli kweli akivalia sare. Unajua zile Elizabeth Michael ni mdada fulani ambaye wanamsifiaga watu wengi kwamba yuko smart kwenye vitu vingi sana. Lakini wataalamu wa mambo wakaja wakasema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto atakuwa anaumia, yaani akiona picha ya Majizo anafurahia na mtoto wake, lakini pia akiwa na mwanamke wake Elizabeth Michael. Kwa hiyo Hamisa atakuwa anaumia kweli kweli, kwa sababu yeye unaambiwa Hamisa hajawahi kupata bahati ya kupiga picha na mwanaume wake ambaye amezaa naye picha ya namna hii, yani si Diamond wala si Majizo huyu ambaye tunamzungumzia kwa sasa. Yani hakuna picha ambayo Hamisa amebeba mtoto yupo na mwanaume ambaye amezaa naye. Yani yeye ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa ni wa kufichwa fichwa tu, yani yeye siku zote ni wa kufichwa fichwa, hana kitu chochote cha kuweza kujivunia. Na hapa ilikuwa ni picha ambayo by the way wanasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wao. Sio kwamba anafurahia kweli kweli kijana wake kutimiza miaka kadhaa toka amemleta duniani, ka kijana haka ka Genesis ka mwanzo, kakitimiza miaka 2 na anafurahia kweli kweli. Yeye alikuja kuposti picha hizo safi safi. Mtoto ameshakuwa mtoto bisho, mtoto kapendeza, mtoto wa baba huyu kafanana na mama na baba pia kafanana naye. So kwamba happy birthday boy ni just MK by my teen official Kadinda. Shukrani sana official designer, nimeposti kwa heshima yako najua. Akimtagi mtu ambaye ameweza kuhusika na kung'arisha huyu mtoto. Sasa TEAM ZARI bana wenyewe wakaja wakachukua hiyo picha na wakasema kwamba kule aliko huku aliko ndugu yetu anajisikia vibaya. Asema wow, yule mosquito wa USA na yule mdangaji wa taifa huko wamenuna kweli kweli, yani wanaumia mno wakimuona huyu dada yupo na mtoto wake na mume wake pia. Wasema beautiful family, beautiful family. Wasema kwamba Pugi anamlipa speaker wa baa kutukana watu. Wasema beautiful family jamani, yani hapa no DNA, watoto ni wa kwake kabisa. Naona anaumia kweli kweli Hamisa kuona hii picha ikitrendi wakati yeye hajawahi kupata picha ya namna hii. Wasema kwamba amenyolewa 100,000. Nimeona yule kinyozi kasema home service ni 100,000, ofisini ni 35. Wasema kwamba what a boy jamani, kako vizuri. Ji anafanana babake mtupu. Hamisa lazima moyo uende mbio. Wasema kwamba afadhali kavaa rangi za wekundu halafu kabeba kombe, anatabiri ubingwa mwakani. Wanasema kwamba mmeweza mkaweza na mkaweza tena. May the Lord above hold this family together. Muendelee kuwa pamoja na wenye furaha sana. Wasema ana kila dalili za kuwa mwana Simba huyu, si bure, ni shabiki mwenzangu wa Simba. Red is the cute on him. Wasema tunyoshe mtoto wa Majizo. Genesis ni tajiri bana, ameweza kwenye birthday party yake ameenjoy kweli kweli. Wasema huyu anamuwezaje mzuri? Wasema wow, sura Majizo rangi ya mama, nimefurahia kweli kweli, so handsome boy. Wasema kwamba what a cutest babe, he is looking like boss, mnafanana naye wote wawili. Bwana huyu mtoto ni handsome, wachana na wale watu wazima lakini wahovyo. Achana nao kabisa hao. Wasema kwamba nyie damu ya Yesu iwafunike siku zote, muwe pamoja na mwenjoy maisha. Wasema amefanana babake sana huyu mtoto. Huyu mtoto kafanana na babake. Wanasema kwamba Hamisa mbona yeye hajawahi kuwa na picha za namna hii jamani? Popote alipo tumpe pole. Yana maisha yake, anakula bata, anaenjoy. Kwa hiyo hata mkimpa pole haisaidii chochote. Yeye anakula bata, anafurahia maisha ni kama kawaida. Kwa hiyo Hana, sio shida zake, unaambiwa si shida za kwake huyo dada, maana yeye maisha yanaendelea kama kawaida na wala hana chuki na mtu, mwacheni enjoy. Wanasema kwamba hakika huyu ni mali kabisa ya Majei, bila hata kujaribu, bila hata kupinga. Tunasema hivi, hatujaibiwa sisi, ni mali yetu kabisa. Mambo ni mengi, mambo ni hatari. Wanasema kwamba du, na kwani shida ni nini? Kwani shida ni nini? Yote kwa yote tunasema ni kwamba huyu mtoto ni wa Majizo na Elizabeth Michael, utake usitake. Wanasema kwamba niliwaambia jamani, mimi nipo tu mpaka mwisho wa dahari, tuendelee kuvumilia. Tutamuona huyu mwanamke ambaye yeye alikujua kumwaibisha Zari, na yeye kila kukicha atazidi kudhalilishwa. Jamani, alimdhalilisha Zari na yeye kila siku ataendelea kudhalilishwa. Haya mambo ni mengi, muda ni mchache. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu wakijaribu kuelezea mawili matatu kwamba TEAM ZARI wakisema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto atakuwa anajisikia vibaya kweli kweli pale ambapo yeye picha kama hizo hajawahi kuziona, hajawahi kupiga picha za namna hiyo, lakini kina Elizabeth Michael wanaenjoy na wanaume zao, kwa wanamwambia kwamba yeye alichokosea ni kuingilia mahusiano ya watu. Lakini kwa mfano Elizabeth Michael yeye alimkuta Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ndo aliweza kuingiliwa na Elizabeth Michael. Vitu kama hivyo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana kwa comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy update zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa zaidi.